Mnakutana na Alfayo leo?
Eh.
Vipi? Hii ndio damu yako ya kwanza.
Yaani Alfayo ni raundi moja tunapasha.
Hawendi zaidi ya raundi mbili. Alikuwa amesema Alfayo alikuwa amesema game next akipigwa zaidi ya kabla ya raundi ya pili anaacha boxing.
Sasa ndio ile wataacha.
Leo anaacha.
Leo ndo kuacha ataacha.
Acha tumkute tusikie maoni yake.
Hivyo naivunja leo career yake.
Yaishia hapo. Sawa, yako ndio next.
Yangu ndo next.
Sawa, acha tutafute Alfayo kwenye yuko.
Sawa.
Zebadayo Mgogo. And now, coming in the red corner from Kenya, put your hands together for Alfayo Siwo.
Imeisha. Alfayo! Ai! Ai!
Knockout in the second round is the blue corner from Tanzania. Give it up for Zebadayo Mgogo. Congratulations, Zebedayo. Please.
Imefika.
Kwa ni furaha kwangu.
Sio mara ya kwanza kupata ushindi hapa, inamaanisha una zoefu ya ushindi, ama ni kujiandaa vizuri, ama ni bahati?
Hakuna bahati wala hakuna ambaye mtu anabahatisha kupata ushindi. Yote ni sababu ya maandalizi ambayo mtu hufanya na kwa kuchukua muda wake na kujiepusha vitu vingine na kuangalia boxing ni nini kwenye maisha yake anafanya. Natarajia ushindi kila siku hadi mwisho wa maisha yangu na sio kuluzi.
Haya, tuzungumzie raundi ya kwanza, uliweza kupata shtuko kidogo, pigwa knockout, kuna kilikuwa ni punch fulani kakuweka kidogo chini kidogo.
Naweza sema hiyo ilikuwa ni luck punch kwa sababu muda naingia nilikuwa sijaona style ile mwenzangu huitumia kucheza. After hapo nimeamka nika relax, nikatuliza akili, nikaweza kujua style ile anacheza, nikajua ni vipi naweza kumwendo.
Hebu niambie, anakuwa anacheza aina gani na umemzidi kivipi?
Kwa mchezo aliocheza hata sielewi ni yeye wapi kautoa, lakini naweza elewa mchezo wangu mimi naocheza na utumia peekaboo style. Ni mchezo ambao umekuwa nikiwini kila siku, kwa hiyo napenda kuitumia hiyo style. Yes.
Umemshinda kwa kila kitu nadhani.
Yes.
Umemshinda kwa kila kitu.
Kwa maandalizi, kwa uzoefu, kwa kurusha ngumi zenye zilizoko nzito na spidi, kila kitu mimi naona kila mahali kwa nimemwendo, hakuna mahali ameweza kunishinda.
Ukienda leo nyumbani basi na ushindi, ungetamani uweze kuzingatia nini ukirudi pale mazoezi?
Cha msingi kwa mazoezi ni kuzingatia tu na kujiepusha na starehe za kidunia tu. Nadhani mtu akizingatia mazoezi na kufuata maelekezo ya makochezi wake anaweza kufaulu vyema.
Ungemtamani nani kwenye hii ring?
Kwa hii ringi yoyote yule atakayejitokeza kwangu, lakini yule atakayeona anafaa kucheza boxing ama anaweza kuniwini kwa rekodi nilionayo sahihi, anaweza jitokeza. Niko ready kwa mtu yoyote.
Hebu nieleze basi ndoto yako ni gani kama bondia?
Ndoto yangu kama bondia nafikiria kuwa champion, the world champion.
Wa champion.
Yes.
Nakutakia kila laheri na natumai utaendelea na safari yako.
Nitatia bidii na natumaini nitaifikia, maana umri bado unaruhusu pia.
Asante.
Yes.
Kwa kila laheri.
Shukrani.
Asante baba.